من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، إلى آخر الآية. وقال صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo zima kabisa la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika ya mafanikio ya mwanadamu hapa duniani ni takwa Allah, ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika kutuelekeza na kutufunza ili na sisi tuweze kusoma na kuingia katika kozi maalum, basi yeye ametuwekea chuo maalum ambacho cha kutulea na kutufunza katika uchamungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Aya hii ni miongoni mwa aya zilizokuwa mashuhuri mno kusomwa na kusikika katika nyoyo na masikio za watu, na hii mara nyingi huwa inasomwa kwa mnasaba wa aidha kukaribia Ramadhani au kuingia mwezi wa Ramadhani, na kwa sababu kama kwamba ndiyo sehemu yake hasa ambapo pa kujifunzia katika kushushwa kwake hii aya. Na mafuhumu ya aya ni kwamba wengi wanaitafsiri kwa mujibu wa elimu na bahari walizonazo. Kwa hiyo kila mmoja anaitafsiri kivyake kwa mujibu wa taaluma aliyonayo, lakini kwa tafsiri ya kawaida ni ile ambayo tunaijua sote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametushushia hapa katika aya hii na akatutaka katika aya hii kwamba tufunge, na pia tusione ajabu swali la kufunga, kwa sababu si tu kwamba tumelianza sisi, bali lilikuwa kwetu sisi ni endelevu kutokana na wenzetu waliotangulia kabla yetu sisi. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa kufunga waliokuwa kabla yetu sisi, la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ucha Mungu katika kujifunza kwake kwamba watu wapitie katika kozi maalum, na kozi hii Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuipa muda mrefu, na ndiyo akasema ayyaman ma'dudat, siku zenyewe ni kidogo tu, ni chache, ni zenye kuhesabika. Kwa hiyo na sisi tukawekewa chuo hichi cha mafunzo ya kujifunza imani ya uchamungu ambacho kinachukua kozi yenyewe inachukua mwezi mmoja, na hii ni mashuhuri na ni maarufu kwa watu wengi wanapokwenda katika mafunzo ya kitu chochote kile, wanapoomba nafasi zozote, Basi huwa kuna kozi kwa mujibu wa nafasi zenyewe zilivyo. Aidha, wako wanaochukua kozi ya miezi 9, wako wanaochukua kozi ya mwaka mmoja, wako wanaochukua kozi ya miaka 5 na kuendelea, ili waweze kupata umakini wa kile ambacho wamekichukulia kozi katika kukiendeleza kwao. Na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kozi ya mwezi mmoja ili tupate kuvuna zawadi ya uchamungu, wale watakaoingia na wakafanya inavyostahiki na wakafaulu katika kozi hiyo, basi hawa wanazawadiwa zawadi ya uchamungu. Allah atujalie sote tulioko hapa na wenzetu walioko nje ambao tuko katika mwezi huu mtukufu na tunaendelea na ibada hizi, basi Mwenyezi Mungu atujalie na sisi iwe wenye kuvuna mavuno ya uchamungu ambayo yamo katika kipindi hichi. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja siku zenyewe akasema kwamba ni siku zilizokuwa ni chache. Mama anaruhusika kwamba yeye ale kwa ajili ya kuokoa na kunusuru maisha ya mtoto wake. Mama huyu akimaliza yeye sasa atakuja kuzilipa siku alizokula na pia atatoa fidia kwa ajili ya siku hizo alizokula juu ya mtoto wake. Sasa ndugu Waislamu, akina mama walio wengi kabisa wameghafilika na hawajui taratibu hizi za Kiislamu, na badala yake wanahisi kwamba ni jambo tu la kawaida kwa wao ambalo wanaweza wakalifanya kwa mujibu wa vile wanavyofahamu wao. Kuna watu pengine anakwambia kwamba mimi Ramadhani nimekula, lakini mume wangu ameshanitolea fidia siku nilizokula. Huyu hakufahamu kwamba ni mtu gani anayepasa kutolewa fidia na ni mtu gani anayepasa kuilipa funga yenyewe na ni mtu gani ambaye hapasi kutoa fidia wala kuilipa. Kwa hiyo mama huyu ambaye atakuwa katika hali hii, yeye atawajibika kula katika mwezi wa Ramadhani, ataruhusika kula katika mwezi wa Ramadhani, na badala yake atakuja kuilipa siku alizokula pamoja na kutoa fidia. Hichi ni kitoto cha kwanza katika kundi la alama nne. Kitoto cha pili ambaye anatakiwa ailipe funga aliyokula na pia atoe fidia, anaambiwa ni yule mtu ambaye yeye alikula ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa mujibu wa taratibu za sheria zilizokubalika, lakini akashindwa tena pasipo na udhuru wowote, akashindwa kuja kuilipa funga ile ya Ramadhani mpaka ikaingia Ramadhani nyingine. Kwa hiyo akakutanisha deni hili na deni la kule. Kwa hiyo mtu huyu ambaye alikuwa ana deni la Ramadhani hakuifunga Ramadhani kwa sababu miongoni mwa sababu zinazokubalika za kisheria. Kwa hiyo yeye akakaa ndani ya mwaka wote miezi 11 mengine akakaa tu anakwenda na safari zake, hana udhuru wowote mpaka Ramadhani nyingine ikaingia. Huyu akija akilipa, sheria na hukumu inayomtaka kwake yeye kwamba huyu atalipa kwanza zile siku na pia atatoa fidia kwa kila siku miongoni mwa zile siku alizokula. Hivi ni vitoto katika vitoto vya alama nne au wale watu wa aina nne walioruhusiwa katika sheria ya Kiislamu. Kundi la pili ni kundi la watu ambao wao wameruhusiwa kula katika mwezi wa Ramadhani, lakini ikimaliza Ramadhani wanaruhusiwa kuzilipa siku ambazo walikula katika Ramadhani na pasipo kutoa fidia yoyote. Watu hawa ni kama wale aliyowaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba waman kana minkum maridha au ala safari, wale waliokuwa ni wagonjwa wa kawaida katika mwezi wa Ramadhani wakashindwa kuifunga Ramadhani, au walikuwa wako safarini katika mwezi wa Ramadhani, basi itakapomaliza wao watalipa tu deni la Ramadhani ambalo walikuwa hawakufunga, na wala watakuwa hawana kutoa fidia. Hili ni kundi la pili. Au yule ambaye alikuwa na udhuru wowote wa kisheria Akashindwa kuifunga Ramadhani kutokana na udhuru huo, yeye ikimaliza Ramadhani atatakiwa airejeshe ile siku ambayo ilikuwa imempita na pasipo kutoa fidia katika siku hizo. Ndugu Waislamu, na haya ni mambo ya kuyaangalia vyema katika vitabu vyetu vya kifikihi, ili iwe tunaoanisha baina ya Qur'ani na fiqhi na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tupate usahihi wa kile ambacho huwa tunakifanya. Kundi la tatu ni kundi ambalo anawajibika yeye kufunga kwake, huyu atakuwa anatolewa fidia na wala hatofunga badala ya kwamba alikula mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo yeye hatotoa yeye kwamba siku alizokuwa kala kwamba yeye azirejeshe ikesha ndio atoe fidia. La, huyu yeye atatolewa fidia tu ya moja kwa moja, kama kundi lililopita kwamba wao walikuwa wanastahiki tu kufunga kurejesha deni la funga yao, lakini hawatotoa fidia. Na huyu kundi la tatu atalazimika tu kutoa fidia pasipo na kuirejesha funga aliyokuwa kala. Na hawa ni wale watu waliokuwa ni watu wazima, ni wazee sana, hawawezi tena wao kufunga, au ni wagonjwa wenye maradhi endelevu, ambapo ikiwa watafunga basi matatizo yatajitokeza zaidi kutokana na funga zao. Watu kama hawa wao wanatolewa fidia katika mwezi wote wa Ramadhani na wala hawatofunga siku ambazo walikula katika mwezi wa Ramadhani. Na fidia iliyokusudiwa ni nyepesi sana kwa Waislamu, na hususan katika mazingira ya hivi sasa, fidia ambayo haiwezi hata kumkimu mtu wa kawaida katika chakula chake ni fidia ya kibaba kimoja tu. Lakini hiyo hiyo Waislamu tunashindwa kuitekeleza na kuipa haki yake. Kwa hiyo ndugu Waislamu, wale wazazi wetu, wazee wetu ambao wameshafikia umri wa utu uzima sana, wakawa hawawezi kufunga na wakawa kwamba wanajilazimisha, basi tujaribuni kuwanasihi, kwa sababu kufunga kwao inawezekana ikawa ni madhara pia kwa wao. Sheria imewaruhusu.